Habari, karibu tena Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe jinsi ya kubake scones kwenye jiko direct. Hatutumii oven wala hatutumii ile double bake. Na hiyo ni maji ya uvuguvugu, nimeweka hamira kijiko kimoja na sukari vijiko vitatu vikubwa. Utachanganya na utaweka pembeni, utaacha kwa dakika 5 mpaka 10. Na nitachukua unga wangu kilo 1 na nitachanganya na maziwa ya poda vijiko 2. Haya yanasaidia skonzi zako kuwa laini sana. Na leo nitafanya kitu tofauti. Baada ya kuchanganya unga wangu kama hivyo, nitaenda kutengeneza hiki kitu ni muhimu sana, ni maji na unga wa ngano. Utaupika kidogo kwa uvuguvugu kama dakika 5, hakikisha haina mabuja, yani mafundofundo, na utakoroga mpaka uone unaenda kama uji. Na baada ya hivyo utapiga mpaka mabujabuja hayo madonge donge yatoke. Hii inasaidia mikate ama skonzi zako kuwa softi sana sana. Kwa hiyo ni kitu mkizingatie, msikipuuze. Na ukiweka kama hivyo, utachanganya na unga ikiwa ya vuguvugu, alafu kisha utaanza kuweka ule mchanganyiko wako wa hamira, sukari na maji, na utaendelea kukanda. Na hakikisha unga wako unakuwa mlaini kidogo ili skonzi zako ziwe laini, na kama unanyata utakuwa unapaka mafuta huku unaendelea kukanda. Kisha umekanda vizuri mpaka unga wako huo umechanganyika. Na baada ya kuchanganyika utauacha kwenye kitu kikubwa na utafunika, utauacha kwa lisali moja ili uweze kuumuka mara mbili ya ulivyokuwa. Na baada ya kuumuka kama hivyo, utatoa gesi kidogo na unga wako utakuwa umekuwa mlaini sana. Kwa hiyo utapaka mafuta mkono na utaendelea kukanda. Waweza tumia bata ni sawa, mafuta ni sawa. Na utaanza kukata skonzi zako kwa shape ya mpira midogo midogo. Na tutatumia sufuria. Unaweza tumia sufuria lolote ni sawa. Mimi nitatumia hilo sufuria kwa sababu mfuniko wake unabana. Utalipaka mafuta kidogo na utaanza kuyapanga madonge yako. Utaweka size unaotaka ama shape unaotaka, lakini leo mimi nimetengeneza scones. Kwa hiyo utaendelea kukata, na ukiona ni kubwa sana utapunguza ili yaweze kulingana, yatoe shape nzuri. Utaendelea kama hivyo. Nadhani humo yatakaa scones 6. So utaendelea kufanya hivyo mpaka zimalizike. Na ukiweka ya mwisho kama hivyo, utaacha kwa dakika 10 mpaka 15 ili ziweze kuumuka. Na zikishaumuka, utachukua pani yako utaweka kama hivyo, na utaweka skonzi zako zikiwa hivyo, na utaacha dakika 45. Na baada ya dakika 45 kama hivyo, skonzi zangu zimeiva. Na kama hauna grill utazigeuza upande wa pili, zipige moto kidogo. Mimi nilizipeleka kwa oven na nikazipiga moto kidogo hapo juu, lakini kama huna oven geuza mara ya pili na uache kama dakika 5, skonzi zako zitapoa na tutaacha zipoe. Na baada ya kuacha zipoe zitakuwa kama hivyo, na utatoa, inatoka kirahisi ikiwa imepoa. Kama mnavyoona skonzi zangu zimeiva vizuri, na tutakata kuangalia ndani. Kama mnavyoona zimeiva vizuri sana na ni laini kama hivyo. Ukishika yenyewe unaifeel. Basi hiyo ndio ilikuwa njia ya leo kuonyesha jinsi ya kupika scones direct bila oven wala ile njia ya kuweka mchanga ama chumvi. Basi msisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen. Bye bye.